Kwa majina naitwa John Mureithi Alfred. Jina la biashara ni Afran Investment. Nilianza kitu 2010. Nilianza na watu wawili. Walikuwa nakatia na huko kwa kichaka, alafu ninaleta zikiwa bao. Lakini kwa sasa ninapepa na trakta ikiwa rock. Biashara nilianza kupasua na power saw, nikaonelea nifanye further processing, nikanunua trakta juu niko na mbao na zingine zinakwama, nikaanza kazi ya workshop. Kule Runyenjes tulikuwa na shida ya yard. Mtu mmoja tu alikuwa na timber yard, so nikaonelea kuna opportunity juu hatuko wengi. Niliingilia na nikaonelea nikipasuria huku, wale wananunulia huko na wengine ninawapelekea Nairobi, ni kazi inaleta. Mimi sio fundi, ninatafuta fundi na hawapatikani rahisi. Mwenye anajua nina mpembeleza atrain huo mwingine. Wakati serikali imepitisha tusikate miti ile ya zamani, na unakuta hiyo miti watu wanaipendelea sana, na ndio sasa serikali hawataki tukate, lakini tunaikata tu juu mwenye ako na hiyo mti anataka pesa, na hiyo miti ni ya thamani sana. Kwa hivyo kwangu ninasema inastahili kukatwa na tupande ingine. Miti yenye wanasema sana sana tukate ni blue gums. Na watu wataki blue gum sana juu blue gum inajikuja na mpaka uwe na a big shade ya kuprotect, kuzuia jua. Transportation tunang'ang'ana na watu barabarani juu wanataka tuwe na pameti ya kukata na ya kusafirisha. Sasa na pameti ya kukata kuipata mpaka upitie kwa agriculture, forester, inakuwa process. Job creation. Na kwangu nilisema niko na tractor, kwa hivyo hiyo tractor inabeba na inapasua. Na juu nishajulikana, sipeleki mbali, watu wanakujia. Nikipata usaidizi haswa kwa serikali, juu ningetaka fanya further processing, juu niko na sawdust, ile mashine ya rada inatoa, niwe na machine ya kuprocess kama maflash doors. Naona itatusaidia juu sasa tumekuwa team. Kwa hivyo ile mashida kusumbuliwa na watu wa forest, kuna ofisi tutakuwa tunapeleka malalamishi yetu. So ninasikia tuko strong juu tuko wengi. Watuelimishe zaidi ama watupeleke nchi zingine ili tusome kitu mpya, na watu finance na machines zile zinahitajika.